Baada ya msanii Harmonize kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na watazamaji wengi sana katika mtandao wa Spotify, Mwijaku hakuweza kukaa kimya, naye akaamua atie mdomo wake. Kupitia ukurasa huo, Mwijaku aliweza kuposti list ya wasanii na huku Harmonize akiwa namba 1 na kuandika hivi: alafu anatokea mpumbavu ameshiba makande na muhogo wa Kilombero, anamshindanisha Harmonize na takataka kama Mwambiano. Hebu tuheshimu Makonde tafadhalini. Maneno haya yanamaanisha kwamba hupaswi kumfananisha Diamond Platnumz na Harmonize, kwani Harmonize ameshika namba 1 katika mtandao wa Spotify, na kama ufahamu mtandao huu, watazamaji wengi au wafuatiliaji wengi ni kutoka nje ya nchi, bali sio ndani ya nchi. Ina maana kwamba msanii Harmonize mashabiki zake wa kimataifa wamezidi kuongezeka. Wewe una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.